Rayvanny Vanny Boy, mzee wa Global Way, ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Sheki Sheki, akimshirikisha female rapper na mwigizaji Tabitha Robinson maarufu kama Dream Doll kutokea nchini Marekani. Dream amepata umaarufu mkubwa kupitia muziki wa drill ambao amekuwa akiufanya tangu aingie kwenye industry ya muziki wa hip hop, na amebahatika kufanya kazi na rappers wakubwa kutokea nchini Marekani kama French Montana na Rick Ross. Ameshawahi kuonekana kwenye Love and Hip Hop reality TV show, lakini pia College Hill Celebrity Edition. Hii ni series ambayo inaruka kupitia BET ambayo imekuwa ikificha mastaa wengi sana kutokea nchini Marekani. So Rayvanny ameweza kumpata Dream Doll na kufanya naye kazi yake mpya ambayo inaitwa Sheki Sheki iliyotoka usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Na mimi binafsi baada ya kuisikia hii ngoma, kiukweli nimeendelea kuuona uwezo wa Rayvanny ule ule wa kuweza kubadilika kwenye kila aina ya muziki. Yaani anaweza kafanya muziki wa aina yoyote ile na ukasound vizuri kabisa. So kama umeisikiliza Sheki Sheki utakubaliana na hiki ambacho nakizungumza hapa. Na naamini pengine kama ngoma hii ikipata promotion nzuri kabisa inaweza ikafanya vizuri. Nimependa namna ambavyo Dream Doll anashiriki kwenye kuipromote ngoma hii. Unajua kuna raha ya kumshirikisha msanii alafu na yeye pia awe sehemu ya kupromote wimbo wenyewe, au sio? So ukipita kwenye account ya Instagram ya Dream Doll kwenye Insta story utaona amekuwa akireposti mpaka zile posti za mashabiki ambao wameshare labda ngoma na nini, ameziweka nyingi sana. So hiki ni kitu kizuri sana kiukweli kuona namna ambavyo ye mwenyewe ameibeba ngoma na kuipa promotion inayotakiwa. Na Rayvanny nafikiri bado ameendelea kusimamia kile ambacho anakiamini siku zote, kufanya kazi na wasanii ambao labda huwafikiri wala kuwadhania. Nakwambia kama sio mtu ambaye unafuatilia labda industry za entertainment kutoka katika mataifa mbalimbali, especially duniani, tunazungumzia Marekani hapa, pengine inawezekana Dream Doll humfahamu, lakini ni female rapper ambaye tayari ameshapata namba ya watu wengi sana ambao wanamfuatilia. And Rayvanny kufanya naye kazi naamini itamuongezea kitu, kupata watu wapya pia ambao walikuwa hawamfahamu. Unakumbuka hii sio mara ya kwanza Rayvanny ameshafanya kazi na Nora Fatehi. Nora ana namba kubwa sana mtandaoni, lakini sio watu wengi walikuwa wanamfahamu huko Tanzania. Ila angalia nchi kama Morocco, Canada, India ambazo ana mahusiano nazo, ana namba ya watu wengi sana ambao wanamfuatilia kutoka katika hizo nchi. Na Rayvanny baada ya kufanya naye kazi ilienda poa sana. Kumbuka ameshawahi kufanya kazi na Enisa pia. Huyu ni msanii ambaye the same East Africa, sio wengi walikuwa wanamfahamu, ni wachache sana labda ambao wanafuatilia vitu sana, lakini asilimia kubwa wengi walikuwa hawamjui. Na uliona namba yake sio ya mchezo, nyimbo zake zinapata views nyingi sana huko YouTube na nini. Kwa hiyo Rayvanny amekuwa ni mtu wa kuendelea kufanya hiyo ama kupita njia hiyo, na ndio maana anajiita Global Way. Anashirikisha wasanii ambao muda mwingine huwa wazi kabisa. Leo hii ukiamshwa labda kuna majina utayataja, kina Chris Brown, kina nani, yale makubwa makubwa tu. Kuna watu wengine ambao huwafikirii. Yeye huko ndiko ambako ameamua kupita, au sio? So shout out kwa Rayvanny. Kama hujasikiliza Sheki Sheki, fanya hivyo kwa sababu ni ngoma kali sana. Ipo kwenye digital platform zote, na unaweza pia ukawa na mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments. Niambie kipi umekipenda kutoka kwenye ngoma hii kama tayari umekwisha isikiliza. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get with us. We